Napenda nichukue wakati huu kuwakaribisha ninyi wasikilizaji na watazamaji wa mafundisho ambayo nimekuwa nikiendelea nayo, mafundisho ambayo yanahusu maisha bora ya unyumba. Ningependa leo nizungumzie jambo ambalo linaweza kusaidia waume na wake kukaa na amani na furaha katika manyumba. Jambo ambalo pia likizingatiwa na wale wanaongoza serikali, kutakuwa na amani tele na kutakuwa na umoja baina ya viongozi wa serikali, kama vile tuseme rais, mawaziri, maseneta na wabunge na mangavana. Pia kadhalika yeyote aliye na jukumu la kutawala akizingatia ushauri ambao nitautoa sasa kutoka kwa Biblia, ataweza kuwa na uongozi salama. Ninyi mnaonisikiliza na kunitazama, napenda niseme ya kwamba Biblia ina majibu ya kila aina. Maswali yote yana majibu kutoka kwa Biblia. Na pia Biblia inasema ya kwamba yale ambayo hayawezi kujibiwa sasa tutajibiwa mbinguni. Lakini hebu nitoe hadithi kabla ya kuleta mada ya leo. Ni ya kwamba kule Tanzania kulikuwa na mwanamume ambaye mkewe kila wakati alikuwa anatembea na wanaume, na mara nyingi alikuwa anapata mkewe akilala na wanaume. Na mzee huyu kila ambacho alikuwa anawaambia wale ambao anawakuta na mkewe, alikuwa anawaambia, tafadhali niachie huyu mke wangu nikae naye tu mimi peke yangu. Na akaendelea hivyo kwa siku nyingi. Lakini siku moja mama, jambo hilo likamhukumu. Siku moja akamwambia mumewe, tafadhali nakusihi unisamehe, sitarudia vile vitendo tena. Sasa mbona huyu mzee akawa ni mvumilivu hivyo? Mbona hakupandwa na hasira kama mzee mwingine wa Central aliyemkuta mkewe na mwanamume akawagonga wote wawili akawaua? Mbona hakupandwa na hasira? Napenda nikupeleke katika maandiko matakatifu tusikie Yesu akituambia ya kwamba tuingie katika shule yake. Yesu ana shule ambayo angependa kufundisha wanaume na wanawake, shule ambayo angependa kufundisha viongozi wa serikali kuu ama viongozi wa kaunti, ama wawe ni masifu, ama yeyote aliye na madaraka ya kutawala, hata na viongozi wa kanisa kama vile wachungaji ama maaskofu. Kuna shule ambayo anataka Yesu, ama kuna shule ambayo Yesu anatutaka tuingie, atupe mafunzo, atupe lesoni mbili za kuzingatia, atufunze lesoni mbili ambazo tukizingatia lesoni hizo, tusome na tuhitimu, hakika tutakuwa na amani na kila mtu. Sikiza, ni Mathayo sura ya 11 fungu la 28 na 29, akasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. 29, jitieni nira yangu mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Anasema mujifunze kwangu, kwamba tujifunze na yeye, tukiingia kwa shule yake atufundishe na tumwelewe, na kisha tuige yale ambayo anatufundisha. Yeye mwenyewe Yesu alijua ya kwamba kuna watawala watasumbuka, wawe ni maraisi, wawe ni mangavana. Alijua watasumbuliwa na wale wako chini yao, alijua watasumbuliwa. Na pia alijua yaweza kuwa mume au mke mmoja wasumbua mwenzake.
Au mume asumbuliwa na mke, au mke asumbuliwa na mume. Sasa Yesu kwa kujua ya kwamba watu watakuwa wanasumbuka masumbuko mbalimbali katika utawala, aliona ni vema kila mtu aingie katika shule yake. Na sasa leo mpendwa, nataka tuingie kwenye shule hiyo. Anatufunza nini? Anasema tujifunze kwake. Ama lesson ambayo anataka tujifunze kwake ni hii inayosema ya kwamba tujifunze kwake kuwa wapole na wanyenyekevu. Sasa ni nini maana ya maneno hayo? Anasema mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu. Kwanza nataka tuangalie tabia yake, tumwangalie yeye mwenyewe, tuone lilipi tunaweza kujifunza kwake. Mimi ninapoangalia katika maandiko, ukienda pamoja nami katika Wafilipi, ni Wafilipi sura ni ile ya 2 na mstari ni ule wa 8, inasema tena alipoonekana na umbo kama wanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Ni ya kwamba alipotoka mbinguni watu wakamuona anafanana na wanadamu, Biblia inasema akajinyenyekeza. Kwa nini? Kumbuka alifundisha ya kwamba tujifunze kwake kuwa wanyenyekevu. Yeye mwenyewe akatuonyesha kwa mfano. Maana ni vema mwalimu amfundishe mwanafunzi jambo ambalo ana hakika nalo. Mzazi afundishe mtoto jambo ana hakika nalo. Mume afundishe mkewe jambo ana hakika nalo. Mama afundishe mtoto jambo ana hakika nalo na jambo ambalo analifanya. Kwa hivyo anapotuambia kwamba tujifunze kwake kwa kuwa yeye ni mnyenyekevu, ama tujifunze kuwa wanyenyekevu kama yeye, anaonyesha katika Wafilipi ya kwamba alipotoka mbinguni akashuka duniani. Kwanza kabla hajashuka alikuwa ni Mungu. Akaona kuwa Mungu si jambo la kushikamana nalo. Maandiko yanasema hivyo. Akaona kuwa kama Mungu si jambo la kushikamana nalo, akajinyenyekeza, akasaliwa kama mwanadamu. Na alipokuja akaonekana kama mwanadamu, Biblia inasema ya kwamba akajinyenyekeza. Akajinyenyekeza mpaka mauti ya msalaba. Hata sio hiyo tu. Ukienda Yohana sura ya 13. Nirudie tena. Ukienda Yohana sura ya 13, utaona Yesu akinyenyekea pale miguuni pa mitume. Akapiga magoti akawatawadha miguu wanafunzi 12, akawaosha miguu yake, miguu yao, akawaosha miguu yao, ikiwa ni ishara ya kuonyesha unyenyekevu. Kwa hivyo Yesu anasema kama unataka kufanikiwa wewe baba kuongoza nyumba yako, kama mama unataka kuongoza nyumba yako vema, jinyenyekeze kama Yesu. Wewe rais, unataka watu wa taifa lako wakutii, unataka mawaziri wakuheshimu, unataka maseneta wakuheshimu, unataka wanabunge wakuheshimu, unataka mangavana wakuheshimu, jinyenyekeze. Na wewe gavana, unataka MCAs wakutii, wakuheshimu, unataka CCs wako, mawaziri wako wakuheshimu, na wale wamepewa idara mbalimbali katika utawala wako, jinyenyekeze. Wewe mchungaji, unataka washiriki wakutii, jinyenyekeze. Si hilo tu, Yesu alisema ya kwamba mjifunze kwangu, mama ni mnyenyekevu, ni mpole na mnyenyekevu. Sasa hebu tuende mbele. Ndiyo, tunajuaje kwamba Yesu kweli alidhihirisha ya kwamba yeye ni mnyenyekevu? Ni nini kinaonyesha kwamba alikuwa mnyenyekevu? Naamini nikikutajia mafungu utayakubali. Katika Isaia sura ni ile ya 53, Isaia 53 fungu la 7 inasema, alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwanakondoo apelekwa machinjoni, na kama vile kondoo anyamasavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam hakufunua kinywa chake. Alinyenyekea hata alipokamatwa. Na maneno hayo nimesoma yalikuwa yanasomwa na mtu aitwaye Towashi kutoka Ethiopia akielekea Yerusalemu, katika Matendo ya Mitume sura ya 8 Alipokuwa anasoma maneno haya hakujaelewa, ndio Mungu akamtuma mtume wake Filipo, akasongea kwenye lile gari, akapata ule mtu alikuwa anasoma maneno hayo. Katika Matendo ya Mitume sura ni ile ya 8:32, utaona ya kwamba alisoma maneno yasemayo, aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, kama vile mwanakondoo alivyo kimya mbele yake amkatae manyoya, vivyo hivyo yeye naye hakufunua kinywa chake. Hakuelewa maneno haya yalinenwa na nani. Na akamuuliza Filipo, maneno haya yalinenwa na nani? Ndiyo Filipo akamwelezea na akajua kwamba kumbe ni Yesu. Ni mfano wa Yesu kwamba alipokamatwa akienda kuuawa, yeye hakufunua kinywa chake, hakujitetea, alinyamaza mpaka akapelekwa msalabani Kalvari, akaangikwa pale. Mbona hakujitetea? Mbona hakulalamika? Alitaka tujifunze kwake. Sasa ili niokoe muda ni kwamba Wakolosai sura ya 3:12, Wakolosai 3:12 inasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni nini? Mambo kama haya matano. Jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Kama tunataka kuwa washindi katika maisha haya, kama wewe kiongozi unataka kufaulu katika uongozi wako, jivike mambo haya matano, lakini nataka nisisitize juu ya haya mawili: unyenyekevu. Unyenyekevu na upole. Sasa sikiza, Biblia inasema ya kwamba kuna zawadi watapewa wale walio na moyo wa kunyenyekea na wapole, wanyenyekevu na wapole, kuna zawadi watapewa. Petero 5:5 inasema kwa kifupi, jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Wale wanyenyekeao, wanyenyekevu wataneemeshwa, watapewa neema. Alafu ukienda katika Sefania sura ya 2 mstari wa 3, kwa kifupi nasema, wanyenyekevu wa dunia itafuteni haki, huenda mtafiswa katika siku ya asili ya Bwana. Wale walio wanyenyekevu watafiswa siku ya asili ya Bwana. Watu gani? Wanyenyekevu. Ndiyo, sawa. Sasa na upole nao je? Wenye upole watapata injara gani? Watapata zawadi gani? Mathayo 5:5 inasema kwa kifupi, heri wenye upole maana watairithi nchi. Wapole watapewa urithi wa nchi mpya. Zaburi 37:11 inasema, bali wenye upole watairithi nchi, watajifurahisha kwa wingi wa amani. Wenye upole watajifurahisha kwa wingi wa amani. Sasa nini maana ya majina hayo mawili, unyenyekevu na upole? Niseme kwa kifupi, tafsiri neno hili tukitaka kuelewa unyenyekevu ni nini. Unyenyekevu ni nini? Sikiza, nataka nilete kama mambo mane tu ya kutafsiri ama kuonyesha unyenyekevu ni nini. Ndio unapoambiwa uwe mnyenyekevu, ujue ni mambo gani na gani unatakiwa kuwa nayo, ama ni mambo gani yataonekana kwako yadhihirishe ya kwamba wewe ni mtu mnyenyekevu. Sikiza, unyenyekevu maana yake ni kujishusha. Ukienda Luka 14:11, Yesu akasema, yule ajinyenyekezaye atainuliwa na ajiinuaye atashushwa. Ajisusaye atakweswa, lakini ajikwesaye atashushwa. Kwa hivyo ukitaka kuwa mnyenyekevu, jishushe. Mume, jishushe mbele ya mkeo. Hata kama wewe ni mwanaume, jishushe, jinyenyekeze. Yaani kunyenyekea kule ni kujishusha. Unajifanya kana kwamba wewe ni mdogo kuliko yeye. Hata kama ni rais akiwa mbele za mawaziri wake, anajishusha. Yaani unajifanya ni kama mdogo, yaani ujifanyi kama mtu mkubwa sana. Wanajua wewe mkubwa, na kujisusa hakuta kuondolea sifa ya kuwa rais. Kujisusa hakuta kuondolea sifa ya kuwa gavana. Kujisusa hakuta kuondolea sifa ya kuwa mchungaji. Kujisusa hakuta kuondolea sifa ya kuwa askofu. Lipi lingine? Mnyenyekevu ni mtu mtiifu anayetii wale anaofanya kazi nao.
Aidha awe ni mume anatii mkewe, mke anatii mumewe. Lipi lingine? Na mnyenyekevu ni mtu ambaye hana kiburi. Biblia imetuambia kwamba wanyenyekevu Mungu atawainua, lakini anawapinga wenye kiburi. Lipi lingine? Huyu mtu mnyenyekevu hajioni kuwa mwema kuliko wengine. La, hawezi kujiona kuwa ni mwema. Mnyenyekevu hajioni kuwa ni mwema. Ukiona mtu yeyote anajitangaza kuwa yu mwema, hana ile sifa ya unyenyekevu. Twende lingine ambalo linafanana hilo lakini na mambo mengi. Upole. Upole kwa Kiingereza tunaweza kusema ni meekness ama meek. Ile nayo unyenyekevu ni kama humble, humbleness. Sasa maana ya upole ni nini? Number 1, mtu mpole haongei maneno mengi. Ni nini kinaharibu mboma? Ni mama kuwa na mambo mengi, kuongea mambo mengi yanafanya mume kukasirika, wanapigana, ama mume kuongea mambo mengi. Turudi kwa viongozi wa kiserikali, wa kisiasa. Kule jukwani mwanamume anasimama, anasambulia viongozi wenzake. Kama ni wa serikali, anasambulia wale wa kisiasa. Kama ni wale wa kisiasa, no, wale wa mrengo ambao si wa serikali ama wa chama kile ambacho sio cha kutawala, wanasambulia wale wengine. Mfano sasa tuseme, inaweza kuwa wale wanapatana na rais wanasambulia wale wanamuunga mkono mpinzani ambaye alipinga rais katika nini? Katika uchaguzi. Ama tuseme ni gavana, anaweza kusambulia pengine wale alikuwa anashindana nao akawashinda. Ama tuseme ni pastor, anaweza kusambulia washiriki ambao wana unyonge, ama washiriki wanasambulia pastor. Mambo haya ni ishara ya kuonyesha mwenye kusambulia wengine na mwenye kuongea mambo mengi, yeye si mpole. Lipi lingine? La pili, yeye haongei maneno ambayo yangewakera watu. Angeongea maneno ya kuwakera watu. Nini kimeharibu dunia? Nini kimeharibu mboma? Mama anaongea maneno ya kukasifu mume, anaongea maneno ya kukera mume, mume anakasirika, wanapigana. Ama mume anaongea maneno ya kukera mke, mke anakasirika, anatoroka. Ama tuseme ni rais, mchukue mfano, anaongea maneno ya kukera kiongozi wa upinzani, ama kiongozi wa upinzani anaongea siku hizi dunia inaenda kuharibika na sioni ikienda kuwa nzuri tena. Nini? Au maana yake nini? Mtu anaenda kwenye runinga, anaenda kwenye TV, anasambulia wenzake. Mtu huyo sio mpole, hana sifa ya upole. Ama pengine huko uwanjani wale wa vyombo vya habari wanakuja kurekodi, kuchukua mambo yale yanaelekea pale, wanakuja wanarekodi yale yanafanyika, wanakuja wanarekodi mazungumzo ya kiongozi ambaye ako na mkutano. Wakirekodi wanaenda wanapeleka aidha kwa runinga, watu wanaona. Kusambuliana. Yeyote anayesambulia mwenzake aidha jukwani, huyo hana sifa ya upole. Nini tena? Lakini mtu huyu mpole, nikisema kwa kifupi, ni mtu mwenye roho ya kufundishika. Kuna watu ambao hawako tayari kuambiwa. Wacha tu nitoe mfano. Anaweza kuwa pengine ni rais, hayuko tayari kuambiwa na mwakili kwamba hapa tafadhali bwana rais unaenda mbaya. Hayuko tayari kuambiwa na wabunge hapa unaenda mbaya. Ama iwe ni gavana, hayuko tayari CCs wake ama wale ambao wanafanya kwa ofisi yake wamwambie hapa hapaendi sawa, ama wale MCAs wamwambie hapa hapaendi sawa, ama raia wamwambie hapa hapaendi sawa. Mtu mwenye roho ya kufundishika atafaulu katika uongozi. Mwanamume mwenye roho ya kuambiwa na mkewe atafaulu katika nyumba. Mwanamke mwenye roho ya kuambiwa atasaidia nyumba yake. Ndio. Lakini lipi lingine tena la mtu mpole? Upole ukitafsiriwa tena ni kama nini? Upole tena, mtu mpole anasamehe anapokosewa. Ukiona kiongozi hawezi kusamehe, yeye hana sifa ya upole. Maana upole, tafsiri ya upole ni kuwa mwenye upole anasamehe anapokosewa. Na pia mwenye upole anapokosea wengine anakuwa tayari kuomba msamaha.
Ninatafsiri, ninaeleza maana. Ukienda kutafuta maana ya upole, utapata ya kwamba mtu mpole haionyeshi kwamba anajua yote, haionyeshi kwamba anajua yote, na huwa tayari kusaidia wale wenye mahitaji. Yeye si mtu wa kulalamika ovyo, na ni mtu asiyekuwa na kiburi, na ni mwenye kuvumilia. Kwa hivyo Yesu anaposema tujifunze kwake, anajua kwamba tukijifunza kwake kuwa wapole, tukipata hiyo sifa ya upole tutakuwa wavumilivu. Tukipata sifa ya upole tutakuwa wenye kusamehe wengine. Tukipata sifa ya upole tutakuwa tayari kuomba msamaha tunapokosea. Je, Pastor, unataka kuendesha kanisa lako vizuri? Unataka kanisa lako lifaulu? Jinyenyekeze mbele ya washirika wako. Jishushe. Usijiinue na kujifanya vile wewe ni mkubwa. La, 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 la. Ukijiinua utashushwa. Lakini ukijishusha utapandishwa juu. Tunataka kuwa na nyumba salama pasipo mwanamume kunyenyekea kwa mkewe. Na ninakwambia mwanaume, hata ukinyenyekea kwa mkewe haitakufanya wewe si mwanaume, lakini itakufanya kufaulu kuongoza na kulinda nyumba yako. Na nakumbuka mama mwingine alikuwa ni afisa mkuu wa magereza. Mume wake alikuwa ni driver. Na huyo mume wake akija kumpigia saluti, yule mama alikuwa anavua kofia kwa sababu ya heshima, kwa sababu ni mnyenyekevu. Wakifika nyumbani anakuwa ni mama, sio afisa. Wewe ndio utapenda kuwa mnyenyekevu, wewe ndio utapenda kuwa mpole. Ukitaka kufaulu katika uongozi, mahali popote ulipo, hata kama una kampani yako, ukitaka ufaulu, kukaa vizuri na wale ambao unafanya nao, wale wanaokufanyia kazi, jinyenyekeze. Na hakika ukijinyenyekeza, watu ndio watakuogopa, watu ndio watakuheshimu. Tafuta kufanana na Yesu. Sasa ninapomalizia, Yesu anatutaka tufanane naye. Na kufanana na Yesu ni kuiga tabia yake, ni kufuata nyayo zake. Ninahitaji kufanana na Yesu. Mimi mwenyewe nataka nifanane na Yesu. Na njia mojawapo ya kunifanya nifanane naye, niige tabia yake, niwe mpole kama yeye. Tazama alitukanwa. Biblia inatuambia kwamba Musa alikuwa ni mpole kuliko wanadamu wote. Kwa nini? Alitukanwa, hakusema. Nduguye, dadaye wakamsengenya, hakusema. Kora, Dathani na Abrahamu wakamsengenya, wakamsutumu, hakusema. Mpaka Mungu mwenyewe akamlipisia kisasi. Mwachie Mungu. Mtu anapokupiga usimpige. Wewe kiongozi wa kisiasa, hata kama kuna watu unapingana nao, usiende kuwatukana hadharani. Usifanye mkutano wa kusambulia yule mpinzani wako. Utadharauliwa na watu wenye hekima. Mwenye hekima ni mtu ambaye si wa kuropoka ovyo. Na ndio tunaambiwa ya kwamba huyu mtu mpole si mtu wa kunena maneno ya kukera watu. Lakini unataka ufaulu, nyenyekea. Uliyemkosea nenda kwake, keti na yeye, muombe msamaha. Uliyemkosea muombe msamaha. Aliyekukosea msamehe hata kabla hajaomba msamaha. Kiongozi yule ambaye atafaulu katika uongozi wake ni yeye aliye tayari kupatana na wale waliomkosea, anayenyenyekeza, anawatafuta. Kiongozi kazi yake ni kutafuta. Yesu alishuka kutoka mbinguni akaya kututafuta. Kiongozi kazi yake ni kutafuta wale ambao anaongoza, kama wanaenda vibaya, anawatafuta kwa upole, kwa unyenyekevu, anawazungumzia mpaka anawaweka kwenye laini ya watu wazuri. Nataka niachie hapo nikitaka kusema ya kwamba ukiwa na comment, nenda kwenye channel ya YouTube yangu Pastor Mutuma Senior, toa comment yako hapo, toa swali yako hapo. Pia kuna mengi nimefunza kama makosa ya waume na wake mengi zaidi ya 30 nimeeleza mengi. Pia kuna nyimbo ambazo nimeelezea maana yake zilizoimbwa na watunzi wa zamani, nikaeleza maana yake au ni vipi zinaweza kutusaidia kiroho. Unataka kujua hayo yote, nenda kwenye channel ya YouTube yangu, tafuta kwenye YouTube Pastor Mutuma Senior, utanipata pale Na kama leo ndio mara yako ya kwanza kuniona, basi nakusihi unaweza kusubscribe ili maneno ninayofundisha yakujie mara moja. Ninapofundisha yaje kwako mara moja. Asante kwa kunisikiliza. Mungu wa amani akubariki. Bado niko pamoja nanyi, bado tutaendelea. Asanteni.